Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya dharura yaliyokuja kwako, yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nimekuwa nikiwahudumia watu kadha wa kadha asubuhi hii, na Mungu akasema nami. Na moja ya sababu za Mungu kunipa maelekezo ya maombi haya ya dharura ni jinsi ambavyo nimewahudumia watu ambao wako tayari kuanza upya. Kuna mwingine akawa ameniambia, mchungaji, nipo tayari kuanza upya, nimegundua imani yangu haikuwa thabiti. Na mwingine tena, na mwingine tena anataka kuanza upya. Na mwingine akaniambia, niko tayari kuanza upya kumtumikia Mungu, nipo tayari kuanza upya kumtolea Mungu, nipo tayari kuanza upya kuwa mwaminifu kwa Mungu. Ni watu wakawa wengi wanakuja wanasema nipo tayari, nipo tayari. Sasa Roho wa Bwana akanisemesha muda huo huo, akaniambia ingia kwenye maombi, na yawe ni maombi ya dharura, kwa sababu mioyo ya watu ipo tayari kuanza upya, lakini hawawezi wakaanza peke yao, lazima kuwe kuna upako wa Alfa. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, alioko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Sasa upako wa Alfa, yeye ni mwanzo. Kila kitu kimeanza kwa Mungu. Hakuna kitu kilichoanza nje ya Mungu. Vyote vinavyoonekana Mungu alivianzilisha, na alitumia upako wa Alfa. Yeye ni mwanzo. Kwa hiyo Bwana akasema nami, omba kwa ajili ya watu wangu, juu ya watu wanaotaka kuanza. Sasa huu upako unaachiliwa kwako wakati huu, ni upako wa Alfa. Kwa wewe mtu ambaye unataka kuanza, yamkini unataka kuanza kusimama upya, umegundua maisha yako ya rohoni yalirudi nyuma, unataka kuanza upya. Umejigundua kwamba ulikuwa ni mwenye dhambi, unataka kuanza upya na Mungu. Umejigundua kwamba ulikuwa ni mwenye kusimama katika hali ya kushindwa, unataka kusimama tena. Umejigundua kwamba biashara yako ilikuwa imekufa, unataka kuanza upya. Umegundua kwamba kuna upendo uliondoka kwa mume wako ama kwa mke wako, unataka kuanza upya. Chochote ambacho unataka kuanza upya, yamkini kuna jambo unataka kuanza upya, kuna mahali ulikosea, kuna mahali umegundua kwamba ulikosea. Wapo watu wengi wamekosea. Au yamkini kupitia kukosea kwako kukapeleka kwenye magonjwa, kupitia kukosea kwako kupeleka kwenye madeni, kupitia kukosea kwako kupeleka kwenye hatima ya ugomvi, ama ulikosana na watu kupitia kukosea kwako, unataka kuanza upya. Upo upako wa Alfa wakati huu. Ninaenda kuomba kwa dakika chache kwa maombi haya, na upako wa Alfa utaanza na wewe, kwamba ile dhamiri yako ya kutaka kuanza upya haitaishia tu kwenye ufahamu wako wala kwenye akili yako, bali mafuta yatakupeleka kuanza upya. Yamkini unataka kuanza upya kwenye haijalishi ni kona gani. Najaribu kueleza jinsi ambavyo nguvu za Mungu zinaenda kutembea kwenye maombi mafupi ya dharura, na utajiona namna Mungu anaenda kuachilia jambo jipya. Kuna mtu mmoja alianzisha biashara, hali yake ikaisha ya kuipenda ile biashara, akajikuta hataki tena. Kuna upako wa Alfa wa kuanza upya. Mahali popote unapotaka kuanza upya, huu upako unaenda kukuhudumia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mafuta yako uliyoachilia na upako wako wa Alfa ambao umeuachilia, Mungu uliye hai, asubuhi ya leo na wakati huu. E Bwana Mungu uliye hai, huu upako umelenga kumuinua mtu na kuanza na upya, umemlenga kumuinua mtu anayetaka kuanza upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yupo anayetaka kuanza upya katika maisha yake ya rohoni, mahali fulani alikosea, mahali fulani alirudi nyuma, mahali anataka kuanza upya. Roho Bwana ukasema nami ya kwamba upako wako unaenda kuachilia kwa namna isiyo ya kawaida. Yupo ambaye moyo wake urudi nyuma kwa jambo fulani ambalo alitakiwa kulifanya, akajikuta shauku imeondoka, iwe ni biashara, iwe ni chochote. Katika jina la Yesu, e Mungu uliye hai, upako wako wa Alfa ukaachiliwe ndani ya maisha haya. Ninaachilia nguvu zako, ninaachilia upako wako wa Alfa ndani ya maisha haya katika jina la Yesu, ambayo itapinga kila hila za uharibifu zilizolenga kukurudisha nyuma katika jina la Yesu. Upako wa Alfa unaenda kukuinua tena, upako wa Alfa unaenda kukulinda tena, upako wa Alfa unaenda kuanza na wewe upya mahali ambapo natamani kuanza upya, mahali Unatamani kuanza maisha ya rohoni kwa upya, mahali unapotamani kuanza kusoma neno kwa upya, mahali unapotamani kuanza kuomba maombi ya muda mrefu na maombi yenye nguvu kwa upya, upako huu wa Alfa unaenda kutembea na wewe kwa namna isiyo ya kawaida. Pokea kwa jina la Yesu nguvu ya kuanza upya. Pokea kwa jina la Yesu upako wa Alfa. Pokea kwa jina la Yesu neema ya kuanza upya. Pokea kwa jina la Yesu anointing, mafuta ya Alfa kwenye kila jambo unalotaka kulianza leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana na ukaanze leo kile kitu ambacho ulikuwa umedhani ya kwamba unatamani kukianza, ukaanze leo. Maisha uliyotaka kuyarudia ambayo Mungu alikuwa ameyashikilia, ukaacha, ukaondoka, ukaenda kwenye maisha mengine, unatamani kuanza upya leo. Kama wewe ndio nayesema na wewe, na Roho wa Bwana anasema na wewe, na ukasikia ndani yako kwamba unataka kuanza upya, kaanze upya leo. Usiseme kesho, anza upya leo. Maji yametibuliwa, kisima kimetibuliwa, upako umeachiliwa. Anza leo. Kama ni biashara, anza leo. Chochote anza leo, utaona nguvu ya kuwezeshwa. Ukiona ndani yako unasukumwa kusema nitoe sadaka kwa ajili ya upako huu wa Alfa, kwa kitu ambacho unataka kuanza nacho, basi utaitoa sadaka yako, halafu utakuja kwenye inbox uniambie ya kwamba ni kitu gani ambacho unataka kuanza, halafu na mimi nitatamka neno na nitaomba kwa ajili yako juu ya kile kitu ambacho unataka kuanza upya. Kama ni maisha ya rohoni, kama ni uaminifu, kama ni biashara, chochote unachotaka kuanza, utakuja inbox, utaambia mtumishi wa Mungu, ninataka kuanza upya, nami nitaomba na nitaikabidhi hiyo sadaka kwa Mungu ianze kufuatilia mwanzo wako. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.